Yes, leo napiga story na Mandala, tunazungumza vitu vingi sana. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel ambao wanahakikisha sisi tuko hapa mbele yako. Mandala, Okello ameshafika Bongo na wewe ni moja kati ya watu ambao ulisema mtahakikisha kijana acheze vizuri mpira, yani kivyovyote mtampeleka Sinza.
Jiandaeni kumuona Namungo msimu ujao.
Jiandae kumuona Namungo.
Kwa mkopo.
Ameagwa kwa sala kama zote.
Sio shida, Simba sisi tumeleta Okello zaidi ya 7. Tumemleta Banda Okello, tumemleta Sako Okello, tumeleta Maokelo kibao Tanzania. Wakaja wakafeli.
Okello mtu mwingine.
Okello hana utu wote. Ligi anaochezea unaonaje?
Lakini umemwona AFCON, ina maana ana mchango mkubwa kwenye timu yake.
Timu ya taifa ya Tanzania, sikiliza, timu ya taifa ya Tanzania ina maokelo wangapi? Wewe angalia timu ya taifa ya Tanzania na Uganda kipindi inacheza. Alafu angalia kule kuna Okello mmoja. Alafu timu ya taifa kuna maokelo wangapi? Na maokelo wengine walikaa benchi kina Morris Ibrahim. Ha. Nini?
Mandala, Okello unamfahamu vizuri?
Nini? Nini? Hamna kitu. Hamna.
Nini machi hapo?
Tupo. Tafuteni risiti za watu kwanza kwa tupo.
Risiti zipi?
Risiti kwa mnazipoteza, risiti za Yanga mnazipoteza au sio?
Risiti zipi?
Simba mnazitunza.
Zipi wewe tukumbushe.
Risiti za Yanga nyinyi mnazipoteza tu, zinapeperuka na upepo.
Tuambie kama zipi?
Simba kina Mandaka siku if moment later, kila kukicha tu risiti za Simba mnazo. Ila za Yanga zikae kwenye draw, kwenye kabati.
Tukumbushe sasa.
Kwa Dombi hapa tuliambiwa Ecua, tuliambiwa Ecua tutamsawa Aziz Ki. Risiti mmeisahau. Tuliambiwa Dombi Pacome tutamuona mchumba tu Pacome. Mmeisahau risiti hiyo. Tuliambiwa Barakonte nani huyu nani anaitwa huyu? Huyu kiungo wa Yanga aliondoka Singida anaitwa nani?
Singida.
Tulisema tuliambiwa Barakonte Aucho wa 7. Risiti Tumezipoteza risiti zile.
Umeona mapinduzi Barakonte.
Risiti hatuzioni sasa hivi.
Barakonte watu wa Yanga wamdai.
Kwa Simba hapa kukicha if you moment later risiti tuzimejaa. If you moment later sasa ngojeni nyinyi wanafiki. Waandishi nyinyi wanafiki. Ngojeni mwaka tunawashia moto kwanza nyinyi waandishi.
Okello si umemuona?
Okello hamna kitu. Risiti hiyo risiti. Jifunzeni kujifunza kutokana na makosa. Okello na Doumbia nani mchezaji ambaye alionyesha kiwango kikubwa kabla ya kuja? Au Ecua. Kabla ya kuja.
Doumbia watu wa kumuona umemuona hapa.
Ecua alionekana kabla ya kuja alikuwa hatari. Kina watu wameweza kutuambia tukatafute si wapi kwa kina Rafael. Matokeo yake
Okello sio mara ya kwanza kumuona Mandala.
Tupo si tupo. Wewe jiandae kumuona Namungo.
Umemuona Chani akisumbua.
Jiandae kumuona Namungo msimu ujao.
Simba mlimtaka huyo.
Wewe jiandae kwamba utashuhudia Namungo.
Sasa sio sababu za uwanjani, za kuwa nje na mpira.
Sisi tupo. Si unajua ligi yetu sisi Bundesliga. Hii ligi ya meno kwa meno yani. Ligi ina fitina na uchawi.
Labda ibiwe socks.
Na uchonganishi. Yaani ligi ina fitina, uchawi, uchonganishi. Meno kwa meno, meno kwa meno, meno kwa meno.
Na Yanga wanasema ule wimbo ambao waliuimba hatuchezi utakuja kwenu mwezi wa 3.
Hamna lolote, hamna kitu.
Takimbia nyie.
Hamna kitu mdogo wangu.
Wewe Allan Okello unamuona mchezaji wa kawaida sana.
Kawaida sana sana. Yaani Okello, yani sijui nimfananishe na mchezaji gani Tanzania. Yaani Okello kwa kiwango chake nafanana na Dilunga kwa sasa hivi. Sio Dilunga ule wa moto. Dilunga wa sasa hivi yule ambaye anacheza. Ya ndio Okello kiwango chake nafanana. Kwa sababu ukimwangalia Okello ni yule mchezaji tunaita machachari, ana mambo mengi, afu fanisi wa mwisho ni zero. Kama unavyomuona kuna mchezaji mmoja kwa anaitwa Duma pale Yanga. Kuna mchezaji kwa anaitwa Duma Nchimbi. Ana bala nyuma akifika kwenye box anapita ni mabango yale.
Mimi Mandala anatunza risiti yako interview ya leo hii.
Risiti za Yanga mzitunze. Sio bora tuzaga za kwetu, tuza Yanga pia mtunze. Yeah.
Mimi naitunza yako kwako.
Sawa, haina shida.
Sababu mimi binafsi Okello naamini uwezo wake. Nimeuona Chani. Na nimeuona AFCON kama anapewa timu ya taifa ya Uganda dakika nyingi kucheza.
Ndio, umemuona? Sawa, Maema si ulimuona naye Chani?
Maema nimemuona Chani.
Ulimuona alikuwa kapteni, si ulimuona? Mkasemaje? Haya, sisi tupo hapa.
Wewe unakubali Maema kwa uwezo wake mdogo?
Nimekuuliza tu swali, sisi tupo.
Mandala ametoka kuniambia kwamba Simba ina wachezaji wazuri ila uongozi.
Sikiliza, Nimekukumbusha risiti. Maema unakumbuka? Si tupo.
Katokea Mamelodi Sundowns.
Tupo. Sasa wewe katoka Uganda. Wewe jiulize South Africa na Uganda kupi kuna mpira mkubwa? Kama kafeli mchezaji wa Mamelodi South Africa, timu ya taifa South Africa, uje utuambie Okello kutoka Uganda.
Lakini kile sema tuambie kikosi kicheza Chani kile namba 3.
Sawa, Okello kutoka Uganda.
Kikosi namba 1 Uganda.
Tumsubiri Okello kutoka Uganda. Kama mchezaji wa South Africa kafeli, aje Okello kutoka Uganda. Haya tumuone.
Mdogo sana Starboy yule.
Udogo ndo nini? Kaja mchezaji hapa wa Yanga mdogo ana miaka 19, mweupe mrembo. Kiko wapi? Ushamsahau yule mchezaji HB yule.
Brazil.
Kiko wapi? Carlinhos yuko wapi? Tunakupeka tu kwa mashangazi hapo, kitambaa cheupe, shughuli imeisha. Tunakukabidhi, tunamseti tu dada. Huyo hapo. Basi shughuli imeisha.
Bahati nzuri Okello mtu wa Mungu sana anaonekana.
Mungu, Tanzania kunaga mambo ya mtu wa Mungu. Kuna sehemu ukipelekwa tu shughuli inakuwa imeisha.
Mandala, moja kati inaonekana sajili ambayo inakuumiza sana.
Hamna lolote. Hamna kitu.
Yes, mlimtaka Msimbazi.
Hamna kitu sasa
Inaonekana ndio ikawa shida.
Kuna mtu anatua Simba. Ila mimi sitaki kuongelea usajili. Kwa sababu Simba tushaleta wachezaji bora wazuri lakini ambayo imetusaidia. Umeelewa vizuri. Mimi nimeotaka sitaki hata nizungumze si mchezaji gani anakuja. Tushaona Simba tumeleta wachezaji wazuri. Kuna mchezaji kaja hapa Pape Ousmane Sakho. Yaani ukimwangalia Sakho na Mane ni vile vile copy and right. Lakini tumefeli.
Piga goli bora.
Kaja Moses Phiri hapa. Mayele alikuwa anakaa benchi.
Sakho amkufeli Simba.
Nisikilize. Mayele alikuwa anakaa benchi. Lakini kufeli sasa hajachukua ubingwa. Sakho alivyokuja ndio achukua ubingwa sasa. Mayele hapa alivyokuja Mayele alikuwa anakaa benchi nani Moses Phiri. Mayele alikuwa anakaa benchi, Mayele Phiri ndio anaongoza magoli. Lakini kaja hapa tumefeli. Umeona bwana.
Ila Sakho umeona matokeo yake, aliondoka yeye ndio mfungaji goli bora.
Ndio nakwambia kwamba mpira mimi Simba siwezi kumzungumza kuhusu mchezaji. Na angalia tu operation yafanyike ndani ya klabu. Ya. Ya ndugu yangu.
Ila mimi Sakho nakukatalia kabisa.
Sakho yaani wewe mdogo wangu.
Sakho moja kati ndio alikuwa mchezaji ambaye anapendwa sana na Robertinho, si ndio?
Ndio.
Siwezi, yani kwa Sakho mimi nakukatalia Mandala.
Sakho ni mchezaji mzuri lakini kafeli. Yaani nimekwambia kafeli. Si ndio maana naongelea ni kufeli kwa timu. Kwamba tushaye kuleta wachezaji wazuri timu imefeli. Maana kumleta mchezaji tusichukue vikombe, tuchukue vikombe. Hao tunamleta mchezaji afaulu yeye, timu isifaulu. Yaani baba anakusajili mchezaji mzuri, afaulu mchezaji au ifaulu timu? Sasa kama timu imefaulu timu, si malengo ya kumleta mmefeli. Ndio ninachokimaanisha hapo.
Mandala, tumalizie kwenye hili. Kwako wewe Simba unadhani inabidi ifanye maboresho kwenye dirisha la usajili au mnaona mko sawa?
Kuna ulazima kufanya maboresho upande wa golikipa, beki wa kati. Umeona bwana, ndio sehemu pekee ambayo kufanya maboresho. Pia tutafute namba 10 nature. Kutokana na falsafa ya Simba ilivyo, lazima tupate namba 10 mwenye asili yake ya kucheza pale.
Kiwango ambacho wamekionyesha Mapinduzi Cup tunaweza kukitafsiri kwenda kuelekea mechi za CAF Champions.
Siwezi mimi kutafsiri kupitia Mapinduzi Cup. Umeona bwana, ila naamini Simba ina wachezaji wazuri, kama atatokea utawala kwa sawa na kupambana, Simba atafanya vizuri.
Neno la mwisho unawaambia nini bwana? A few moment later, risiti hizo zitakuja sana.
Na nyinyi waandishi msipoteze risiti za Yanga. Yaani muwe nazo mzitunze.
Sawa, nikushukuru sana bwana.
Poa.
Vitu vingi sana na Mandala hapo umemsikia. Pointi ya msingi, maoni yako ni muhimu sana. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kule kuna short clip ambazo tunakuwa tunaziposti. Nenda kaachie comment yako, na udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel ambao wanapatikana pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana kwa ajili ya kupata huduma bora unapofika Dodoma. Tunafahamu Dodoma hivi sasa bwana kumenoga. Kwa hiyo unapohitaji huduma bora ya accommodation, basi Brand Hotel wanakukaribisha. Chakula kizuri, vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika, Brand Hotel watakupatia pale. Wale ambao wanahitaji kumbi nzuri kwa ajili ya mikutano wanakukaribisha sana siku hii ya leo, lakini pia kuenjoy ndugu jamaa na marafiki, basi Brand Hotel wana swimming pool kubwa na wanakuwa na pool party pale. Unaweza kufika pale pia ukiwa na sherehe yako kwa ajili ya kupata picha nzuri, location nzuri ambazo wanazo. Tembelea Instagram page @brandi_hotel.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.